Shekhe amerejea tena hapa Swahili Lounge ndani ya Mkwakwani katika jiji la Tanga. Ni kama vile shekhe amenogewa ama vipi, atatuambia. Lakini leo amekuja kwa ajili ya chakula cha mchana aka lunch. Mambo yatakuwaje?
Na ni kweli tumerudi tena Swahili Lounge kama ulivyosema, tumerudi kwa sababu kuu mbili. Sababu ya kwanza, Waswahili wanasema muonja asali haonji mara moja. Lakini kama unakumbuka ile Alhamis ya tarehe 26 asubuhi mapema tulipoingia, ndo mgahawa wa kwanza ambao tuliingia kunywa chai. Tukasema ikiwa chai yao iko hivi, lunch yao ikoje? Na dada mmoja akatuhamasisha akasema, sisi bana Tanga bana ni wazee wa mbwembwe, wazee wa wagawaga, hatuishiwi sisi. Akasema kilo moja ya mchele nazi 20 ngapi? 25. Nazi 25. Wako wale watu wenye kukurupuka, biashara hiyo, kwani biashara haramu? Someni Qur'ani. Qur'ani zimesema wa ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba. Allah amehalalisha biashara na ameharamisha riba. Na kumsupport Muislamu wenzio, madada wa Kiislamu wajasiriamali wanajituma, wanapika, kusema jamaa, leo nimekula hapa na nimefurahia chakula chao, sio dhambi.
Alhamdulillah, baada ya kumaliza chakula cha mchana tukiwa naye dai wa kimataifa, wacha tusikie maoni yake, tusikie hisia zake, chakula amekionaje, kwa sababu tulisikia hisia za chakula cha asubuhi. Wacha tusikie leo kama nazi 25 zimestafidi kweli katika wali wa nazi kutoka hapa katika Swahili Lounge.
Kwanza mimi alhamdulillah nimeanza kula hapa mseto na nini na mchuzi wa papa. Unajua mseto na mchuzi wa papa ndo vinaendana. Alafu raundi ya pili alhamdulillah nimesema nile kilo moja ya mchele nazi 25. Nimeonja, nimehisi kweli nazi tupu. Lakini maajabu ambayo nimekutana nayo leo hapa, vijana wa kibongo wanapenda sana biriani. Lakini nashangaa leo biriani leo imesusiwa. Ile pale imejaa. Watu wote wanataka kuonja wali wa nazi, kilo moja nazi 25. Hii ndio habari ya Swahili Lounge. Tuliahidi na tumetimiza kwamba tutarudi na tumerudi.
Vijana wa kibongo ama vijana wa Kiafrika haswa ama vijana wa kimwambao wa pwani tunapenda sana biriani, ndio mambo yetu. Lakini kama alivyoashiria kinu cha ama kijungu cha biriani kimejaa bado furi furi. Ndugu yangu Ibra, tumekuwa na wewe hapa, tumepata chakula cha mchana pamoja. Sahani yako ilianza na nini?
Sahani yangu mimi ilianza na wali wa nazi. Niliposikia kuwa kilo moja inatiwa nazi 25, nikataka kuuonja wali ukoje, lakini mashallah nimepata jawabu lake.
Kando na wali wa nazi, ulipoingia hapa umevutiwa sana na chai ya nazi na chai ya nanasi. Ladha yake umehisi vipi?
Mashallah, nimekunywa chai ya nazi na ndo mara yangu ya kwanza. Cha ajabu niko mjini hapa lakini pia sijui chai ya nazi. Lakini shekhe amenitangulia kuionja mapema na mimi nimeionja, nimepata ladha yake nzuri mashallah.
Wacha nimsikie mzee wangu. Umri amekula chumvi vya kutosha, lakini anamaliza na chai ya nazi.
Umri wangu sasa kama ulivyosema naendea 70 sasa huko shekhe, na ni mara ya kwanza mimi kuja hapa, na wakati japokuwa ni mtu wa Tanga, nimesoma shule ya Usagara Secondary School hii hapa, Muslim School hapo Tanga hii, nakaa sijui kama kuna chai za nazi shekhe, yaani maajabu makubwa sija, mashallah, nimependa venda vizuri bana.
Lakini kikubwa zaidi, endelea kufuatilia ziara ya dai huyu wa kimataifa. Sisi kutoka hapa katika Swahili Lounge tunatoa shukrani za dhati kwa waandalizi wetu pamoja na wenye mgahawa huu kwa kutuandalia kilo moja ya mchele nazi 25. Imestafidi, hili ni la kwa uhakika zaidi. Lakini ukiwa wewe ni msafiri unaelekea katika jiji la gharama Dar es Salaam na unaingia Tanga, basi hakikisha unapita hapa kwa ajili ya kupata chakula cha mchana, kwa ajili ya kupata chakula cha kufungulia kinywa, yani breakfast, kwani zote ni vitu vya nazi nazi. Ukitaka kunufaika zaidi hakikisha unatembelea hapa. Mimi nilikuwa wako Mohamed Atibu Abdallah na mwenzangu alikuwa mwana wa Maalim Mashi Abdullahi akianza, mimi nikifunga, lakini nyuma kamera alikuwa ndugu yangu PM Kimamba, bila kumsahau Abdul Ghafar Yusuf Aburi na ndugu yangu Omar Ng'ang'a. Fi amanillah. Hii ni Kishki TV na Alhajar TV.
Kishki TV, nuru ya dini yako.